Asante.
Pole sana. Kwanza kwa majina unatambulika kama nani?
Naitwa Salome. Naitwa Salome Godwini Mwakwenda.
Asante. Pole sana.
Asante.
Pole sana.
Asante.
Labda unaweza ukawaambia sasa labda ndugu wapenzi watazamaji changamoto yako ili waweze kufahamu
Mimi nasumbuliwa na miguu, sina msaada. Nimeugua kwa kipindi kirefu.
ni muda gani
Sasa hivi ni muda kama wa mwaka mmoja.
ambapo sasa miguu imeanza kukutesa.
Ndio.
Yaani ni tatizo la limeanza ndani ya mwaka mmoja au limeanza kipindi kirefu lakini ndani ya mwaka mmoja?
Ndani ya mwaka mmoja ndio imetokea.
Pole sana.
Asante.
Pole sana.
Asante.
Ushai kwenda hospitali?
Ndio.
Ushai kwenda hospitali?
Ndio.
Na ilikuwaje?
Hospitali ya kwanza nimeenda Ifisi.
Ndio.
Nimeenda Ifisi wakaniambia msaada ndio hizo 400,000 ili nipone. Nikatoka Ifisi nikaenda rufaa.
Ndio.
Nimeenda rufaa nikachukua vipimo vyote, wakaniambia na minyoo na pressure.
Ndio. Ndio.
Wakanipa dawa, nimekunywa dawa, nimemeza, lakini sina. Nimekunywa dawa za pressure, za minyoo nimekunywa, lakini sijapata afadhali yoyote.
Yani ulipoenda Ifisi sasa, kuanza sasa ulienda kupima moja kwa moja.
Ndio.
Walikwambia wao walikuchaji gharama shilingi ngapi?
Ifisi wakaniambia gharama yangu mimi 400,000 ili kutibiwa.
400,000. Ukatoa.
Sikutoa. Nilikuwa sina, nikaondoka.
Ilikuwa ni muda gani hadi sasa? Ilikuwa ni muda gani tangu umeenda Ifisi?
Sasa hiyo tarehe sasa Ifisi nimesahau.
Umesahau. Pole sana. Na baada ya kutoka Ifisi sasa, baada ushakwenda hospitali nyingine?
Rufaa.
Ulienda rufaa.
Ndio.
Rufaa walisemaje?
Rufaa nilitoa kiingilio 20,000, wanakumwona dokta, wakaniambia na dawa.
Ndio. Ndio.
Hivyo vipimo vyote wakanipima, wakasema labda na matende. Nikapima kipimo cha saa 8 usiku, wakasema majibu nje nichukue saa 6.
Ndio.
Nikaenda saa 6, wakasema sina ugonjwa wowote, matende sina, na minyoo na pressure.
Labda sasa wewe hadi sasa hivi unafikiria nini labda sasa kuhusiana labda na ugonjwa huu ambao unakusumbua?
Sijachukua hatua yoyote maana sina pesa.
Hauna pesa.
Ndio.
Lakini wewe unadhani ukipata pesa utaweza kutibiwa?
Naomba msaada kwa mtu yoyote atakayeguswa kunisaidia. Sina msaada wowote. Mimi nikitoka nimeenda dukani na kurudi, labda nimeenda sokoni, napo isiwe mbali, naumia, inaniuma. Naomba msaada.
Pole sana.
Wananifahamu, ambao nifahamu, naombeni msaada. Naombeni msaidie.
Pole sana.
Asante.
Pole sana.
Asante.
Lakini wewe hapa unaishi na nani?
Naishi na mamangu. Mamangu mzazi ni mgonjwa wa akili. Mamangu mkubwa anaendelea hapa.
Ndio.
Naye ana uwezo.
Pole, usilie sasa.
Ana uwezo naye pia.
Pole, usilie. Pole sana.
Inaniuma, sikuwa hivi.
Pole. Pole sana. Usilie. Kwa hiyo ina maana sasa mama yako naye ni mgonjwa wa akili.
Ndio.
Ni kwa muda gani ugonjwa umempata?
Mamangu ni mtu wa kitambo.
Ni muda mrefu. Pole sana. Na wewe pia ndo ulikuwa ni mtu pekee ambaye ulikuwa unamsaidia.
Nilikuwa nikifanya kazi zangu huko, biashara zangu ndogo ndogo, nasaidia mzazi wangu na mamangu mkubwa, nawasaidia.
Ndio.
Lakini sasa nimekwama, nimekuwa kama kwa mzigo.
Pole sana. Naona sasa umeshika hizo karatasi. Hizo karatasi zinathibitisha nini?
Na karatasi ya rufaa, na karatasi ya Ifisi.
Pole sana. Pole sana sana.
Asante. Asante.
Labda kuna kitu cha mwisho ambacho unaweza kuwaambia wapenzi watazamaji.
Naomba ni msaada. Naomba ni msaada ili nirudi kufanya kazi zangu za mikono.
Naombeni msaada, nipe kazi zangu za mikono, sijiwezi kwa kweli, sijiwezi. Mimi natukana, kila mtu anatukana mimi,
Wanakutukana?
Ndio.
Kwa nini?
Wanavyoniona tu.
Wanavyokuona.
Eke mtu ananitukana.
Pole sana.
Asante.
Pole sana.